Haya na tutakavyounganisha tutajitahidi yazidi kuunganisha vyuo vyetu vya ufundi, juhudi zetu za ubunifu, sayansi pamoja na shughuli za uzalishaji mali. Mfano leo, na kwa nini nimewataja Jema senta yao iko Mwanza, wameingia makubaliano kwa maelezo yenu pamoja na Toyota na JICA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza uwezo mkubwa wa kuwafundisha watu namna ya kutengeneza na kufanyia services magari haya tunanunua sasa hivi, ambayo mengi sasa hivi ni more electronic kuliko mechanical. Kwa jambo hilo tu Jema nawapongeza sana, na niliwaahidi pale na nataka kutamka tena, wizara na serikali itasimama na nyie na taasisi zetu tutafungamanisha nguvu na nyie. Mnachokifanya ni jambo zuri sana. Kadhalika tuna mfano mzuri wa kuunganisha VETA na Geita Gold Mine, na ilikuwa ni Moshi VETA ya Moshi. Tulitembelea pale na tukaona wanapopewa mitambo ya kufanyia kazi. Wanafunzi oye! Mnaona lile box pale, mkipiga kelele litafunguka lenyewe sasa hivi. Mnajua kuna nini mle? Kwa hiyo mlichokiona Moshi pale kwenye VETA ni mafunzo mazuri sana, hasa kwenye mining, yaliyopelekea mpaka wahitimu pale wengine wako Mauritania, wako Ghana, nilivyoambiwa pale, wako Kongo wanafanya kazi. Lengo letu kubwa la vyuo hivi tunavyovifanya ni kuhakikisha kwamba kweli elimu inatolewa inaweza kwenda kutumika moja kwa moja. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya hivyo, kuunganisha uzalishaji, kuunganisha utoaji wa huduma, kuunganisha moja kwa moja na elimu yetu. La tatu ambalo nataka kulisema ni mabadiliko makubwa ya mitaala inayokuja ambayo tutaanza utekelezaji wake tunaamini mwezi Januari. Na viongozi wangu wa dini naona hapa, umeona shehe umekuja, najua utatupigia dua hapa, padri wetu kwa kutuombea. Tunaingia katika kazi kubwa ya kubadilisha mfumo wetu wa elimu hapa nchini. Ni swala kubwa sana, swala zito, inaweza likatuletea mageuzi mazuri sana. Nataka kufafanua kwa kifupi sana kitakachotokea. Mapendekezo yaliyoko mezani hadharani na watu wote watolee maoni ni kwamba tutakuwa, ukiacha elimu ya awali, tutakuwa na elimu ya msingi ya miaka 6. Elimu ya msingi itakuwa miaka 6 endapo rasimu hii itapita, lakini huruhusiwi kumaliza shule baada ya miaka 6, utaendelea sekondari kwa miaka 4. Kwa hiyo elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10. Mheshimiwa Sekiboko pamoja na baadhi ya wabunge na bunge wanasema hiyo miaka 11 na elimu ya awali iwe ni ya lazima. Hilo tunaenda kulijadili kwa sababu tulichokitoa ni rasimu, itajadiliwa, hatimaye maamuzi yatafanyika. Ama tuseme elimu ya awali iwe ni lazima au kila shule ya msingi lazima iwe na madarasa ya awali, hayo tutayazungumza. Kwenye miaka 6 tunapunguza idadi ya masomo. Tunabadilisha namna ya kufundisha. Kwa mfano, kufundisha Kiingereza sio mambo ya kufundisha tena grammar, unakaa unasoma rules kwa muda mrefu, unamaliza darasa la 6 hujui Kiingereza. Itakuwa ni kufundishwa kuongea Kiingereza moja kwa moja, na hizo rules na kanuni zitakuwa zinakuja. Huwezi kukaa shuleni miaka 4 unajifunza lugha halafu unatoka huwezi kuizungumza. Mimi ukinipeleka Monduli nikaa Umasaini hapa mwaka mmoja miwili nitaanza kuongea Kimasai. Sasa shule zetu kama kweli tunaweka watoto muda mrefu hawezi kuongea Kiingereza, basi tutakuwa hatufanyi kitu kwa namna sahihi. Kwa hiyo tutafanya hivyo, na tutafanya hivyo kwa Kiswahili na Kiingereza kitaanza kufundishwa kuanzia darasa la kwanza. Kwa hiyo cha muhimu sana, tutapunguza masomo yale machache yaeleweke vizuri. Baada ya miaka 6 ni lazima wote waendelee, ila kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla ambao ndio haya masomo tulikuwa tunasoma sasa hivi kwa kawaida, yamefanyiwa mabadiliko kadhaa kwenye mitaala. Alafu kutakuwa na mkondo wa elimu ya ufundi na mafunzo ya elimu stadi, ambapo kwa kweli neno moja tu linatosha kuelezea yote hayo, ni mafunzo ya amali. Kwa hiyo watakaoenda kwenye elimu ya amali wataenda kufanya kujifunza asilimia kubwa zaidi mambo ya ujuzi moja kwa moja, ama ufundi ule tulikuwa tunajua kama Tanga Tech, Good Boys, Jifunda, Moshi Tech.
Fundi, ukifika kidato cha pili una cheti, ukifika cha nne una cheti kitakachotolewa na NACTVET, alafu utapata na cheti cha form 4. Kwa hiyo ukitoka pale tayari unaweza ukajiajiri ukaajirika. Au wengine wataenda elimu ya jumla, wataendelea na masomo kama hivi tunavyofanya, lakini kila mkondo utakuwa na michepuo. Kwa hiyo mkondo wa elimu ya amali kuna michepuo ya kilimo, kutakuwa na mchepuo ya ufundi uhandisi, kutakuwa na mchepuo wa muziki, kutakuwa na mchepuo wa michezo, hivyo. Kwa hiyo mtu akienda kule atachagua mchepuo anaotaka kufanya, ili akimaliza form 4 amekamilika, lakini bado anaweza kaendelea ama na high school ya miaka 3 na kuchukua diploma kama anafanya chuo cha maji, na huyo anaenda elimu ya jumla atakwenda, lakini anaweza akachepuka akarudi upande wa amali. Kwa hiyo tunajenga aina fulani ya unyumbufu, yani flexibility. Kwa hili nalisema tu kwa sababu nataka kuendelea kuchochea mjadala. Tumesema tunataka kuamini kwamba tarehe 31 mwezi wa 5 itabidi sasa tujifungie ndani kuangalia maoni na kuanza kupeleka cabinet paper kwa maamuzi ya mwisho ya serikali. Ndio maana nataka kutumia hadhara hii tena ili watu wasome mitaala hiyo, waseme wanaona nini. Kwa hiyo kutakuwa na miaka 6 elimu ya msingi, baada ya pale mikondo, mkondo wa elimu jumla, mkondo wa elimu ya amali. Ukienda elimu jumla utakuwa na masomo mengi mengi haya, na huko ndani kuna mchepuo, utakuwa na mchepuo wa kilimo vile vile, utakuwa na mchepuo wa muziki, lakini utakuwa nadharia zaidi pamoja na ujuzi, na lazima utachukua aina fulani ya shughuli ya amali ukiwa kwenye mkondo wa elimu jumla. Ukienda mkondo wa amali utakuwa na masomo machache sana ya darasani, mengi yatakuwa ni mambo ya kukufundisha utendaji na kufanya. Kwa hiyo ukienda muziki pale mara moja, kama ile wale vijana waliopiga muziki hapa, waliopiga hapa nani Rutayuga, nani Daktari Rutayuga, na mimi nataka kuahidi watoto, nataka kuahidi zawadi ya milioni 1 kwa jinsi walivyocheza muziki hapa. Wow, nimeangalia vizuri walikuwa wanacheza. Sasa hiyo ndio mafunzo ya amali. Akitoka pale anaweza akajiunga na bendi, akacheza muziki na kadhalika na kadhalika. Wanafanya kazi nzuri sana. Hilo naomba NACTVET mliangalie hilo kwa hawa vijana hawa. Kwa hiyo ukienda kule, ukienda muziki, utakuwa unapiga muziki wako na kadhalika, utasoma nota na kila kitu, lakini zaidi kupiga. Ukienda michezo utasoma nadharia, lakini zaidi unacheza. Ukienda elimu jumla, nadharia itaongezeka kidogo na huku kutapungua. Na tutakapomaliza pale, unaweza ukaenda high school ya miaka 3 unaruka na diploma. High school ya miaka 2 unaruka na cheti cha kawaida. Ukienda miaka 3 una cheti chako cha kama cha form 6 na diploma, kwa sababu elimu ya amali unaajirika hapo hapo au unajiajiri ukienda huko unakwenda. Alafu unaweza ukaenda vyuo vikuu, vitakuwa vya aina mbili: vyuo vikuu vinavyotoa mafunzo ya amali na vyuo vikuu vinavyotoa mafunzo ya elimu jumla. Kwa hiyo Dar Tech, Arusha Tech, mafunzo ya amali. University of Dar es Salaam main campus ilipokuwa sasa hivi mafunzo ya elimu jumla. Kwa hiyo tutakwenda hivyo, ndio mageuzi ambayo tunaenda, na kama tunavyoenda hivi mambo yatakwenda vizuri. Naamini kwamba mwakani tutaanza shughuli za kufanya maamuzi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.